Awali kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, tujalia kituo chetu cha Dulla Sunday Sports. Tumekuja Dar es Salaam kimichezo siku ya Jumatano majira saa 6 mchana, na tumekaa Dar es Salaam kwa siku 5 kuanzia Jumatano mpaka leo siku ya Jumatatu, na leo siku ya Jumatatu saa 8 mchana tumeingia katika boti tayari kwa ajili ya kuelekea nyumbani Zanzibar. Ziara yetu ilikuwa kimichezo toka kwa akademi yetu ni mwaka mmoja toka ianze shughuli za michezo, na tumefanya ziara hiyo, na kwa kweli tunashukuru Mwenyezi Mungu, ziara ilikuwa nzuri. Tumepata michezo mingi ya kirafiki na akademi za huku, tumepata kujuana na wenzetu, tumepata kujenga urafiki na akademi nyingine. Kwa hiyo niseme ziara yetu ilikuwa nzuri sana. Lakini kubwa niseme nashukuru sana wazazi ama wazee wa watoto hawa ambao wametuamini kupata watoto wao ni wadogo, kuanzia miaka 10 mpaka 14 ni wadogo, lakini wazee kutokana na imani yao kwetu wametupa, na sisi kama kituo tumejiaminisha kwao. Tunashukuru, tumekaa nao vizuri watoto wao muda wote wa safari mpaka tunarudi, wamekula vizuri, hamna mtoto ambaye alipata tabu. Tulikuwa na daktari, alipata tatizo lolote basi daktari anatibu tatizo lile. Kwa kweli tunashukuru sana, na zaidi kwa sababu tulikuwa tunaondoka na mwandishi wa habari ambaye kila tukio lilofanyika basi wazee walikuwa wanalipata. Asubuhi akiamka watoto wakinywa chai, wakila, wakaenda kwenye mechi. Kwa kweli sema tunashukuru sana.
Abdul Karim Muhammad Abdul Karim, mwalimu mkuu wa Academy ya Dulla Sunday Sports Development.
Mwalimu, ziara ya siku 6 katika upande wa Tanzania bara katika mkoa wa Dar es Salaam imemalizika leo muda huu wa saa 8, mko katika boti kwa ajili ya kurudi nyumbani Zanzibar. Kwanza, ziara hii imewapa nini wachezaji wako kiujumla?
Nashukuru tumefanya ziara ya siku 6 tangu siku ya mwanzo ya Jumatano tuliyokuja mpaka leo Jumatatu, siku ambayo tunarejea. Tumefanya ziara, wachezaji wangu kwa ujumla wamesoma mazingira, wamepata kubadilishana mawazo na wachezaji wa timu pinzani, pia wamesoma hali halisi ya jiji la Dar es Salaam, wamejifunza vitu vingi ambavyo walizokuwa wanaviona uwanjani wao kwa ujumla.
Aina ya viwanja ambavyo mlikuwa mnavitumia, je, haikuwa kwa wakati mgumu kutokana na utofauti na viwanja ambavyo mlikuwa mnafanya mazoezi pale Zanzibar?
Nashukuru viwanja tulivyokuwa tunavitumia vilikuwa viwanja rafiki mno, yaani viwanja vilikuwa vizuri sana, alhamdulillah. Tunashukuru hakukuwa na changamoto kuhusu kiwanja katika viwanja vyote tulivyocheza.
Ombi lako kwa upande wa uongozi kupitia kupata viwanja vizuri vya kufundishia watoto vikoje?
Naomba serikali kwa ujumla pamoja na wizara husika watuchukulie sisi kama ndo taifa la baadaye. Kiwanja tunachochezea sio rafiki, watupangie muda hata wa saa 8 kwa siku tatu, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, kwa sababu tumekuja ziara kama sisi Dulla Sunday Talent Sport Development, lakini tumeiwakilisha Zanzibar kiujumla, na kama tumeiwakilisha Zanzibar, na sisi tunastahili kupewa nafasi ya kuonekana kwamba tunaweza kufanya kitu.
Kwa upande wa jambo lolote linakuwa na changamoto pamoja na faida. Labda changamoto ya safari hii unaiona ni kitu gani labda ambacho kilikuwa kinakwaza na faida yake?
Changamoto tuliokuwa nayo safari hii, kwa sababu tumejitegemea sisi kama sisi, tumejipanga, lakini tumejitegemea, hatujakuwa na sponsor yoyote nyuma yetu. Changamoto kwa sababu tu bado tulikuwa tuna mwaliko katika uwanja wa Azam, lakini mfuko wetu haujakizi, itabidi turudi. Lakini tungekuwa tuna support tungeendelea kukaa, kwa sababu watoto bado wana hamu ya kukaa. Nanifahamu.
Na faida labda total ni faida gani ambayo haraka haraka imepatikana?
Performance pia, urafiki pia tumepata, wanasema tumepata funguko, yani tumepata njia au jicho limeona mengi ya mafanikio, kwa sababu kuna wachezaji wameonekana, naamini watapatikana fursa. Academy yetu imeonekana pia itapatikana fursa ya mialiko pamoja na uongozi pia.
Tunashukuru kwa safari yetu, tumekwenda salama, tumerudi salama. Tunaomba wazee wafike mapema kuja kuwapokea watoto wao.
Wakiwa kwenye furaha na amani. Inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tutafanikiwa kwa hili na jengine, na napongeza vijana wetu wote kwa kazi yao nzuri waliofanya, na tutakuwa nao pamoja kwa muda wote na wakati wote.
Je, safari hii ilikuwa na mafanikio yoyote ambayo mmeyapata?
Alhamdulillah, nashukuru kidogo tumeridhika, japo kuwa changamoto za hapa na pale hazikosi kuwepo, lakini tumeridhika nazo mpaka sasa hivi alhamdulillah.
Wito wako kwa uongozi, je, hii iwe ndio mwisho wa safari au uendelee kuandaa safari nyingine?
Hii sio mwisho wa safari, tutapendelea tuzidi kujipanga, kuendeleza na kuendelea zaidi na zaidi. Hii sio mwisho wa safari yetu iwe, tunataka mafanikio zaidi na zaidi.